Eze dimi unajipendelea hivi ae.
Tembeza, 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 tembeza. Alikuwa mbona unajifanya vile ujijue?
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea umenipendelea.
Unanipendelea.
Mwai
Umeshaanza lewa we, umeshaanza lewa.
wewe umenipendelea. Sasa dogo, vitu ambayo uzoee unaviacha mwanangu.
Sasa wewe unaanza jifanya saa vile umujue mwani wa zamani hapa eh.
Sasa wewe wa zamani anavuta tu mama wewe.
Salasi sasa.
We uko pasteur, umenikuta hapa.
Salasi basi, salasi, salasi.
Kwanza mi bonya kidogo sana hii, mi napiga hata lukuni.
Ah ah. Oya, oya. Eh. Mungu ni Mungu tu. Asa moshere.
Nisaidie kwanza na ile nini na ile ya meti kwanza.
Nilikuwa kaa wamonye ulikuwa kana kia tokokesha sasa wenye unazabi futa futa vya hivi wewe.
Umekuwa kama mbuzi Krise.
Mapembe, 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 mapembe. Hii ni ngapi?
Ah.
Hii ni ngapi? Hii ni ngapi? Ngapi hii?
Si vidole 10. Oh, munanicheka, munadharau nyinyi, munadharau. Sasa ile kwa vili ise vidole 10.
Acha hapo, acha hapo. Enda huko.
Ni venti. Eh,
Ni 20 hata. Sasa vikwa hiyo.
sasa ona uti pesa alikuwa kiatu ubiri. Mungu anakupenda. Eh, na kupenda.
Tumeshamokokesha.
Good life.
Wananyongelea utoti. Hii yangu inaisha. Ah, utoti yangu inaisha.
Uko navuta.
Sasa mwana.
Iko saa vile uko na saki mzima. Pastere iko navuta udiriki.
Ingie msije.
Utati. Sasa vilikukuya kayo kakwa hivi sasa moshe.
Sheri basi vya ba oncle. Kama uko na oncle kunyumba mulainie, oncle ni imbwa.
Kundu kundu.
Anaona kwanza oncle wako ah.
Watu wangu alishaenda zamani.
Tule salimuwaka basi alingoyaka.
Dogo. Sasa mnajua nini?
Eh.
Sasa niko na oncle yangu man.
Siko pile yako acha usikona ni bana vile.
Na hiyo tu bangi imeshanipiga.
Eh, usiona.
Ona. Mnani tu vile mshere bangi na nitwanga hapa.
Unatosha mabeshe nyuma yako.
Sasa vilikuwa hivyo. Si unajua ile wakati tulikuwa tunaishi kunyumba, wewe unanisahau we.
Eh, si wewe ulikuwa kanjo natuzia njo kama manini ile.
Unasikia matemoignage, upendo ni dharau.
Ah, usinilale hapo.
Tunakumbuka babangu wewe, unasema babangu alikuwa bosi mtoto. Babangu alikuwa bosi mtoto sana, msione hivi mnanidharau.
Sina mjua.
Tulikuwa na franga kwetu.
Chabili kyakwa franga njo kwe na ola mbule vumbi hapa sasa shiona shia. Oh.
Depuis babangu akufie ndio maisha mtu ishaanza shikisha moi. Kwanza mwatanyi mko mnaniona. Pengine wanionake.
Eh. Unamaanisha nini kusema vile mshe?
Ufurahi gesi niko na wagusa.
Eh.
Sasa vilikuwa ka hivi. Kwa naishi na myombangu na familia yangu na babangu. Sasa babangu alikuwa na pesa yake personnel yeye peke pale. Manglejo wanaita private money. Familia yangu ndio ilikuwa na pesa za, maana tulikuwa na pesa yetu kwanza sasa familia. Na baba alikuwa na pesa zake yeye peke personnel. Ilikuwa kama bilioni 2 ya dola. Imagine toi, ilikuwa hela mingi sana. Sasa wakati tulikuwa tunaishi tu mule, nikaona kavyana da ya kupita vya alikuwa anapanga plani mwa hivi ya kwenda uza, unaona hii kizimbe na kwa mtauni wanaita mapera.
Eh,
Unaona ile boro?
na pao.
Ile boro ile kisingani yetu saa hii.
Kisha.
Vya alikuwa anapanga kuuza ile kizimbe, sina alikuwa atilia sana oncle confiance. Kisha njo Tatu anaambia oncle asema niko na plani ya kuuza ile kizimbe mtauni wanaita mapera.
Yo.
Sio oncle ajifanye saa vile anaelewa, akajifanya mwelewaji asema yo ni plani ya mzuri bofwa. Sasa tufanya eh. Sasa utaenda ongea na wale wenye boro. Niambie, zile siku wakaenda wakanyacha mimi peke. Mimi nawaambia oncle baliendaka na vie, wanana vya alirudiaka. Vya kurudiaka.
Aliendaka Kongo.
Hakuna vya lidayaka.
Alienda.
Mimi nilishasikia tu kuko baba fulani kwa hospitali hapa. Kuna oncle alifaa puchu gani? Oncle aliacha vie pale kunaongea na mwenye ile kizimbe. Aneneta wabandi. Sasa oncle alilagavia si anaenda fasi fulani. Oncle kutoka tu wabandi wakaingia wakapiga vye wakapiga vye wakaua vye.
Mama.
Ndio kisi ilikiatokea. Yo nikaenda nikaangalia maiti ya marehemu babangu kwa hospitali.
Pole sana, pole sana.
Nikasikia huruma mwane.
Yo.
Nikamwambia babangu unaniacha na nani? Sasa ile pesa utaachia nani?
Yo.
Pesa familia utaachia nani? Sasa nilikuwa naishi na kakangu na mloko yangu. Kuishi na kakangu na mloko yangu. Kafika kunyumba nikawapatia habari, nikamwambia Jogi Sivya anakufa. Sawa tukafa mazishi. Apresi baada ya siku 3 onkla akarudia kunyumba. Onkla akasema poleni kwanza na musiba. Nikamwambia usiongee mabiswahili yako ya Tanzania hapa tu ndezi kuvuruga tu. Ndezi kuvuruga na maisha babangu.
Akumwingia hata jifle.
Hakuna siku mwingia jifle basi nilijua kanywa liwawa wangu.
Mama.
Sasa badilika mwile siku 3. Ase mwanake tunatafa au msai. Niona sasa vile kila mtu ajitafute sasa. Niwaambia kujitafuta mubia. Ase mimi sasa vile hii nyumba inateba kiana. Na wewe angalia uko utaenda na wewe angalia uko utaenda. Nikamwambia oncle nyumba ni ya babangu. Ase okay kutana ona pendo kutane babako kule kwa lienda. Sema mkupole nikasema oncle sawa sina shida. Ndio vile tukakia poteana siwe kwa mkuu aliendaka. Na mdoko naye ndio nilisikia sasa alikufaka sijui kwa alikimbilia.
Mama.
Maana mimi niko hapa sasa hii, mimi nashukuru kwanza kuwakuta nyinyi familia yangu.
Pole sana, pole sana.
Ah, pole moshere. Maskora banana hivi ya kikulu. Pole moshere, pole man.
Niache bwana.
Sasa
Kakule, kakule, kakule kadoze.
mnajua mimi niko napanga, acha niwaambie kwanza siri.
Ukona kwanza.
Mimi siko naonekana mbele ya watu.
Ah, ete.
Unaonekana mbele ya watu. Mko mnaniona tu hivi, mimi siko naonekana, mimi ni mzimu. Na msinikimbie, tushakuwa marafiki.
Mzimu gani kwa kuona?
Sasa naweza kimbia wewe, si mimi nakugusa.
Wale kutia maisha hivi.
Mzimu gani?
Mzimu awegusaki.
Sasa kenitafuta waomba. Situangalie kisa kuwana ile oncle wa. Tuangalie tahibana tu oncle nayo tujimalize. No, iko yo peke na watoto wawili, kanishi na watoto wawili wake.
Eh, eh, eh.
Hakuna bibi.
Shua.
Ah, kamatia pale, kamatia pale.
Kuna mtoto wa mwanaume na mwanamke.
Mama kena mama.
Wale wote nataka mwakutane wame mtoke.
Shua.
Kamatia pale. Sema mie oncle yangu nishampeleka hakukuwa na kitu kwa naleta kwa ya kuleta
Tosha ndio mwi dunia. Uni mesha.
Ulishampeleka kitambo.
nikampeleka.
Eh.
Nishampeleka.
Esti. Ah, Esti. Unakumbuka pale kwa tulipita kwa ule mere? Ile lupango yake ni ya bien. Japo baba alikuwa sema tu tununua, lakini mimi niliona sasa vile kule nyuma inakuwa sasa vile inakuwa ya kidogo.
Unaona kwanza ile mauchafu uchafu yenye iko pale, mimi nishaambia papa achane na ile nyumba atafute ingine haiko na bibi nisikie.
Eh. Alafu ni kweli. Ile saa tulikuwa tukarudie. Sasa tulikuwa kule. Nilikukumbusha utapitia kuduka ya ule mama. Juu nichukulie ile nani. Kuko baboro mavi niliacha pale.
Maanake nilisahau, si wote tulisahau. Hakuna mwangepata nguvu tena kupitia kule.
Ah, sawa.
Tutaenda vikamata kesho asubuhi.
Sasa unaweza sababu ae, unaweza sababu ae na unajua jinsi nilikuwa naipeleka kule kuna nayo naipelekeana kule kesho.
Tutapitia kwa asubuhi. Tutaibeba kesho asubuhi. Kama masaa 4 tutafika kwa masaa 2.
Kesho asubuhi bako wake. Oh. Okay, nisaidia sina mai.
Unaona pena kumana na mtu anachoka.
Sasa hii onke tupeleka tena babu.
Yo, silence mwanangu, silence. Yo, Sacha. Yo, silence. Yo. Yo. We ndakuua. Yo. Ona, hapa nishasikia nyo upwiri na unifika kushingo. Ona niachie hii man.
Kamata kweli.
Niachie. Ile iko mpole. Yo, chini, yo, chini. Silence. Silence.
Sasa nilikuwa kwa mbio, ulikuwa sema nitakaweza kala hizo kitu.
Nyo kutukaribisha munyumba ile na wewe.
Acha kwanza
Ona, tusende mbali, tusende mbali. Baridi.
Unawaza kila pasi geto.
Baridi yani, baridi.
Hapa ni kunyumba papa.
Tusiende mbali, tusiende mbali, tusiende mbali. Tusiende mbali. Tushakupa ile ID, tushakupa ID.
Acha ndio fuyo na wewe pangisha kuyaba mkuu.
wala kwanza kule.
Wala ID. Si ulitutuma?
We nini we?
Kisha ndio unaanza angalia kwa kuwekea, sijui ulikuwa na ID.
Wala kwanza usiseme kitu.
Ona sarukani shaba eh.
Waka kamutu kenye niwaambia ndio aka. Na sasa kuko aka na ule dada yule kaka.
Kaka.
Ule dada sasa huyo.
ID usiogope.
Ile yote ni mbaya, wewe usiogope.
Asante kwanza wandugu.
Inabidi
Niliwaambia nyinyi wandugu.
inabidi uende ukamuue. Unajua inabidi kumaliza family yote.
Make nikauwe nikanyonge tu.
Naona ule muyombako usimchekee, usimuonyeshe meno.
Sio niko hapa mimi nikanyonge tu
Ya, usimuonyeshe meno.
Ona sasa unaonyesha kwamba butundu sababu tate wapi ni kunyonga direct
Kwa fani hapa.
Mzee imeanza.
unakufa. Ona
Kwa fani hapa.
Uko na nisumbua na milango milango huko tu na mara watate wako wanakwaka eh.
Marafiki gani ushakuwa na bwana hapa?
Babu, shida gani babu?
Mbona niko seko na macho ine wa?
Enda kule babu.
Acha jeshimie mimi nakupika majifre hapa sasa hii. Toka kule nyo tusumbue.
Achana nabo, twende malizia mission
Unavala
Ona, ona,
zetu hapa.
mukare kwanza tuza.
ona, mitu ya visirani.
Enda kwanza, achana naye, achana naye.
Mitu ya visirani ndio akakatate
Nauliza.
Achana naye.
haka.
Marafiki gani ushakuwa na hapa?
Mimi naenda kwanza.
Toka kule baba, wewe unaniharibishia
Nisiwaone tena hapa, nisiwaone tena hapa.
Hivi
usione
Nakwambia sipendi usione marafiki wenyu hapa.
usione
Unasikia?
waniharibishia ndio mission.
Kula kako.
Waniharibishia mission.
Pasco. No. No.
siku zenu zinahesabika.
No. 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 No.
Bon, ndio nilikuwa nakwambia hii nyumba nilikuwa napenda nibomole ili ngamba kule nyuma babomole batile manjanja ya mupya kisha ule lakini ule masomo anakalaka wapi ule wa kutengeneza hiyo vitu.
Sijue mbele na chakula mimi nyumba imeshaisha.
Chakula imeisha. Aya kwa shida. Eh? Shida gani? Shida gani? Unakuwa nini?
Chris, vipi? Nini shida?
Nini?
Pasco.
Pasco? Pasco?
Pasco.
Pasco anafanya nini? Eh. Shika. Shika. Chris. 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 Wewe Chris. Kamata, kamata kule, kamata kule hospitali. Kamata.
Pascal.
Saa zako zinafika sasa.
Hapana Pascal, ngoja nikwambie. Wewe mimi mtoto wangu haiko mimi, ni shetani ndio alinidanganya, haiko mimi.
Huyo shetani ndio mimi.
Sio mimi.
Wewe kuja hapa. Kuja hapa. Nimesema kuja hapa.
Sikia, sikia nikwambie.
Mzee, unakumbuka nilimfanyizia?
Hapana, sio mimi.
Pasco, naomba msamehe babangu, sisi ni ndugu.
Sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu.
No.
Unakumbuka kitu ambacho nilimfanyizia? Ndio unaanza waka sisi ni ndugu. Eh, mzee.
Oh, sikia. Na ukani wote kwa ndugu yako. Ukani utajua, huwezi jua kwenye ndugu yako.
Mzee, ndugu yako wapi?
Wewe, wote tuongee. Acha tuongee.
Nimesema kakaangu wapi?
Tuongee kwanza pole pole tuongee.
Mzee, kakaangu wapi?
Acha tuongee kidogo.
Kakaangu wapi? Mzee.
Baba. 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 Baba.